Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Benchikha ndiye aliyenusuru panga la kiungo wake mshambuliaji Saido kuendelea kubakia Msimbazi. Awali kiungo huyo alikuwepo katika mipango ya kuachwa katika usajili wa dirisha dogo uliofungwa saa 5 na dakika 59 usiku baada ya kuwepo mvutano wa kimaslahi ya mkataba. Kiungo huyo aligomea kusaini mkataba wa mwaka mmoja aliowekewa mezani na mabosi zake, huku akishinikiza kupewa miwili ambao waajiri waligomea na kubariki aondoke kabla Benchikha kumbakiza. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, Benchikha ndiye aliwashawishi viongozi kumbakiza kiungo huyo kwa kumpa mkataba miaka 2 wenye masharti. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa suala hilo la Saido liliwagawa viongozi kabla ya kocha huyo kupendekeza aongezewe mkataba huo akiamini ataongeza kitu katika mashindano yaliyokuwepo mbele yao. Aliongeza kuwa Benchikha tangu ametoa nchini anafuatilia kwa karibu kiwango cha Saido ambacho kimemvutia na kupeleka kumbakisha hapo Simba licha ya baadhi ya viongozi kupendekeza kuachana naye. Haikuwa kazi rahisi Saido kubaki Simba, ni baada ya kuleta mvutano mkubwa hadi kumbakisha katika usajili huu wa dirisha uliofungwa juzi saa 6 usiku. Na kama sio kocha Benchikha kuwasilisha ripoti ya usajili ambayo ilimuonyesha Saido abakie hapo, basi jina lake lingekatwa kutokana na viongozi kutomuhitaji. Kikubwa alikuwa akibishana katika ukomo wa mkataba ambaye yeye aligomea mkataba wa mwaka mmoja na kutaka miwili ambayo waligomea viongozi kutokana na umri mkubwa alionao, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kuzungumza hilo, alisema kuwa hilo swala la kiufundi zaidi lipo chini ya kocha wetu Benchikha, lakini fahamu kuwa Saido bado mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba kwa sasa.